Ambapo tunafuatilia taarifa mbalimbali. Wanahabari wetu wako Ange, Nakuru, Nyeri, Mombasa, Kisumu, wote tutakuwa tukiungana nao kuweza kusikia ni yepi yanajiri katika miji hiyo. Lakini kwanza tuanze kule Turkana ambapo ni siku 9 sasa tangu kutokelea kwa shambulizi la Todonyang kwenye mpaka wa Kenya na Ethiopia, na serikali ya Kenya imefanikiwa kupata miili mitatu tu. Juhudi za Kenya kuopoa miili mingine pamoja na vifaa vya uvuvi zimegonga mwamba. Imebainika kwamba wavuvi hao wa Kenya waliuawa katika upande wa Kenya, lakini upande wa Ethiopia wanajaribu kuvuruga shughuli za kupata miili hiyo kama njia moja ya kuficha ushahidi wa mauaji hayo. Familia zilizoathirika zinalalamikia hatua ya kuchukua muda kupatikana kwa miili hiyo huko Ziwa Turkana. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, watu 47 bado hawajapatikana, huku miili mitatu tu ikiwa ndio imepatikana.
Ambaye ilienda leo kule. Kuanzia kesho tutaingia ndani ya bahari ili tutafute ndugu zetu ambao walipotea kuanzia kesho, na vile vile vifaa vyetu ya kuvua samaki na yale mengine yote yatashughulikiwa kesho.
Hii maneno tangu ianze hapa Todonyang, tumekuwa hata hatuna ile ufahamu ya kuonekana kama sisi ni watu wa Kenya. Kwa sababu gani? Sisi tumeuliwa tukiwa watu wengi, mali yetu imechukuliwa, maboti plus na manet.
Nitira tena vile iko hivi. Marile ndio anaishi hapo, anaishi Lotira. Na hapo vile anaishi hapo pale ya Kenya ambaye mimi nimpata yuko namba mabikoni yuko hapo. Amemaliza watu kwa area Kenya. Amemaliza watu kwa area Kenya. Na Kenya hajaamua kitu chochote. Hajaamua kitu chochote.